Na tukianza taarifa zetu jioni ya leo, waziri wa mazingira na mabadiliko ya tabia nchi na hali ya anga pamoja na masuala ya misitu Aden Duale aliongoza maadhimisho ya siku ya mazingira katika bustani ya Arboretum hapa jijini Nairobi kwa kutoa wito kwa Wakenya wajihusishe na shughuli ya uhifadhi wa mazingira.
Aliwahimiza Wakenya wajihusishe na shughuli za usafi ili kuondoa taka nyumbani, barabarani, mbugani na katika fuo miongoni mwa maeneo mengine.
Mtazamaji, sherehe za leo zinafuatia hatua ya Rais William Ruto ya kutia saini mswada wa marekebisho ya mwaka 2024 yaliyobadilisha tarehe 10 ya mwezi Oktoba kutoka siku ya utamaduni kuwa siku kuu ya mazingira ili kuwawezesha Wakenya kujumuisha na kujihusisha na shughuli za uhifadhi wa mazingira.
Mto Nairobi ambao wakati mmoja ulikuwa na maji safi yaliyotiririka jijini Nairobi, sasa umejaa taka na maji machafu. Waziri wa Mazingira, Mabadiliko ya Hali ya Anga na Misitu, Aden Duale, akiongoza nchi hii kwenye sherehe za maadhimisho ya sikukuu ya mazingira, alisema kuna mipango ya kuwasajili vijana 20,000 kusafisha mto Nairobi kwa kipindi cha miezi 18 ijayo.
We want to engage over 20,000 young people solely to clean Nairobi River. In another 18 months, Nairobi River should be a river, not a sewage.
Duale pia alitangaza mipango ya kutumia nembo za rangi kwenye mifumo ya uzoaji taka kutoka nyumbani na kwingineko ili kutofautisha aina ya taka kwenye mapipa. Sharti hili litasaidia kupunguza uchafuzi wa mito ya mijini katika jamii.
Next week, I'm going to gazette the color coding of the garbage that you are found in your houses. Every homestead must have, every facility must have different garbage bins for different waste, whether it's organic, dry, or wet. And we are going to have, NEMA has a responsibility to trace the waste, the garbage, from our homes, from our industries, to the dumping site. We are going to put to question those garbage collecting companies who are procured by Nairobi City County. Hatuwezi kubali takataka zote za Nairobi inaishia katika Nairobi Rivers.
Katika maadhimisho ya sikukuu ya mazingira, Wakenya wamehimizwa kusafisha mito, kupanda miti na kujihusisha na shughuli za uzoaji taka miongoni mwa jamii. Jacqueline Macharia, Darubini.